Gavana wa Wajir Mohamed Abdi Mahamud akishirikiana na idara ya elimu walizindua rasmi mswada wa vyakula kwa wasiojiweza katika jamii.
We live in Wajir County and we really know which section of the community is the most vulnerable, the most affected by the COVID pandemic. As I already mentioned, the section of the Islamic religious teachers were the most affected. That's why we have decided the food should go to them. How long should it continue? Any time from today, once the governor flags off, in the next 2-3 days, it has reached every part of this county.
Ikumbukwe kuwa kaunti ya Wajir ilikuwa miongoni mwa kaunti zilizoathirika na janga la virusi vya korona, na hivyo basi idadi ya walioambukizwa ikawa ya kutisha sana, kwani agizo la kusafiri hadi kaunti nyingine yameinuliwa.
We are, however, alive to the fact that the easing of the restrictions on the movement of people and goods against the rising trend in the country might pose a risk, and we have therefore put in place all preventive measures towards the control of this disease.
Huku haya yakijiri, gavana amesema kuwa serikali yake inaendelea na mikakati ya kuwasaidia jamii, na waliofaidika mswada huu ni wanafunzi wa ECDE, maimamu wa misikiti, walimu wa madrasa na wanaoishi katika mazingira duni.
We have allocated 220.36 tons of assorted foodstuff worth 28 million Kenya shillings. These consist of the following. 1, rice, 6,720 bags, each 25 kilos. Beans, 890 bags, and each one weighing 50 kilos. Vegetable oil, 318 cartons, weighing 18.2 kilos, and salt, 346 bags at 6 kilos each. In the stores these were meant for the pupils, ECD pupils. This food is going to be reallocated to 3,000 vulnerable households drawn from mosque imams, the muadins, the madrasa teachers, duksi teachers across the county.
Hatimaye Gavana Mohamed Abdi Mahamud aliwashukuru idara ya elimu na walokuja pamoja kuwasaidia wasiojiweza katika jamii.
I wish to take this opportunity to thank the Department of Education for the foresight and generosity in the reallocation of the ECD food, and also the Department of Special Programs for their technical support in the planning process.
Nikiripotia Alpha TV kutoka kaunti ya Wajir, langu jina Abdi Fatah Ismail.